Ibada ya saum ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia kwa minajili ya kuwa ni ibada yake peke yake, kwa kusema kuwa as-saumu li wa ana ajzi bih, yani kumaanisha kuwa funga ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni yeye peke yake ndiye mwenye kulipia. Vile vile pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kusema kuwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani amekusudia saum kuwa faradhi kwa ummati Muhammad na Waislamu wote kama ilivyokusudiwa umma zilizotutangulia ili tuweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tutakuwa tunazungumzia falsafa ama tarehe ya saum na vile pia ilivyokuwa imefaradhishiwa ambao wanafahamika kama Alhawariyun, yani wenzake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Usiende mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alqail ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nikiwa hapa ndugu yenu Abu Uwesi, nikiwa katika ukumbi wa Kiislamu kufahamishana na kujuzana yaliyo mafupi na mapana katika kuzungumzia saumu ya Ramadhani au katika watu waliopewa kufunga saumu ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwatengenezea uchamungu utakayoweza kuwapa maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Allah tabaraka wa taala alipozungumzia ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa kwanza ni nidaa ya sharafi. Mwenyezi Mungu anatukuza kile kitu ambacho kwamba anakiita au anachokizungumzia. Kwa hiyo wito huu ni wa kutukuza anayeitwa. Kwa nini anatukuzwa? Kwa sababu amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema enyi mlioamini, kisha akasema kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani mmefaradhishiwa kufunga. Maana yake Mwenyezi Mungu anatuita kwenye biashara zake za kuwa sisi tutengeneze imani za kutuweka kisawasawa afya katika miili yetu, na kisha akhira Mwenyezi Mungu aweze kufanya nini? Kutulipa. Aliposema kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi swaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma zingine waliotangulia kabla ya umma huu. Sasa umma zilizotangulia, pengine watu wanaweza kusema Waislamu wametoa wapi hii swaumu? Labda umma zingine hazikufunga. Na ndo nitachukua rekodi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia the companions of Prophet Isa alayhi salam, wafuasi wa Nabiullahi Isa walivyokuwa wameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kufunga. Na hili ndilo somo tunalolichukua hapa tukiwa tunazungumzia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili watu waweze kujua hii ni ibada kubwa sana, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza, kama vile ilivyozungumza katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, kullu amali bani Adam, kila kazi au tendo analolifanya mwanadamu la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahu ni lake, maana yake kuswali ni yake, zaka ni yake, sadaka ni yake, haji ni yake, birrul walidaini ni yake, illa sauma, isipokuwa nini? Saum. As-saumu li, Mtume Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndio mwenye kuilipa. Sasa saumu hii umma na umma walifunga, mitume na mitume walifunga, na hatukiangalia katika history ya vitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia barabara vyema tena clearly, ambayo kwamba anawaita waja wake waweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi twende moja kwa moja ili tuweze kupata faida katika wafuasi wa Nabiullahi Isa. Mwenyezi Mungu anachukua rekodi hapa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mwenyezi anasema wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa birasuli, wakumbushe Muhammad, mention to them, maana yake watajie ya mambo ambayo kwamba yaliyotokea kabla wao kuyafahamu. Mwenyezi anatufahamisha ndani ya kitabu, anasema wakati mahawariyin waliposema wa Nabiullahi Isa alayhi salam akawaambia, an aminu bi, muniamini mimi Mwenyezi Mungu, maana yake wamwamini Allah tabaraka wa taala, wa birasuli, na mtume wangu Isa ambao kwamba ndio Jesus. Anasema qalu amanna washhad biannana muslimun, wakasema sisi tumeamini, maana yake sisi tumekuwa tumesubmit kuwa sisi tumeamini ni Waislamu, na shuhudia ewe Isa, sisi ni Waislamu, tumekubali kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia sasa, kama ni hivyo, fungeni swaumu kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili zoezi walifanya si swaumu ile ya kusema swaumu swaumu kweli, yaani maana yake kuwa uweke mipaka Mwenyezi Mungu kama amesema kabla ya jua kuchomoza au baada ya alfajiri, kuwa mtu au amesha fasti mpaka sunset, wakati jua likizama, limeshazama jua, ndio mtu anafaa kufuturu. Si eti ile funga ya kusema labda mimi leo nimefunga sintokula nyama lakini vitu vingine ndavila. Hiyo si swaumu, hiyo ni ujanja. Maana yake swaumu kujizuia kula na kunywa na vitu ambavyo kwamba ni halali wewe kuvitumia, mfano kama familia yako, mke kwa mme na mambo mengine yenye kufanana na hayo, ukajizuia mchana wa Ramadhani. Kisha walipopewa amri hii ya kuweza kufunga, mahawariyina wafuasi wa Nabiullah Isa wakasemaje? Idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam, wakumbushe ewe Muhammad wafuasi wako, your companions, wale wafuasi wako wakumbushe waliposema mahawariyina ya Isa ibn Maryama, wafuasi wa Nabiullah Isa walikuwa wanaitwa mahawariyin, wakamwambia ewe Isa mwana wa Maryam, mwana wa Mary, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samaa, je, tukiweza kufunga huyu Mola wako ataweza? Angalia, baada waseme hal yastati'u rabbuna, wakasema hal yastati'u rabbuka, je, Mola wako ataweza? Maana yake baada waseme Mola wetu huyo tuliyomwamini anaweza sisi atuletee meza kutoka mbinguni siku ya Idi, tule tufurahi, tunywe, tuenjoy, angalau na sisi tu feel tuko so happy. Nabiullah Isa alipomwambia maneno haya, Nabiullah Isa akawaambia, qala ittaqullaha in kuntum mu'minin, akawaambia mcheni Mwenyezi Mungu ikiwa nyie ni waumini. Angalia aya ilipokuja tena kwenye Suratul Baqara, la'allakum tattaqun, ili mpate uchaji Mungu. Kwa hiyo uchaji Mungu ndio kitu very important katika maisha ya mwanadamu, kubeba ucha Mungu. Na swaumu inatufundisha mambo mengi, inatufundisha ucha Mungu, inatufundisha unyenyekevu, inatufundisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, inatufundisha kusaidiana, inatufundisha ubinadamu na mambo mbalimbali katika swaumu. Wakamwambia hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama, je, Mola wako ataweza kutuletea meza kutoka mbinguni iliyo na chakula cha kila aina, sisi tuweze kuenjoy siku ya kumaliza swaumu? Qala taqullaha, Nabiullahi Isa akamwambia hebu mcheni Mwenyezi Mungu, kuweni na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum mu'minin, sharti hiyo, ikiwa nyie ni waumini, ikiwa nyie mumesubmiti, ikiwa nyie mumekuwa tayari kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Angalia maneno aliyomwambia, qalu nuridu an naakula minha, wanataka sisi tunataka kula tu hicho chakula tu tunataka, hakuna mambo mengine tunataka. Kufunga tutafunga na tutakufuata wewe na tutakuwa wenyenyekevu, lakini tunataka sisi tupate chakula tu tule chakula hicho. Watatmainna qulubuna, na mioyo yetu iweze kutulia ipate amani. Wana'lama an qad sadaqtana, na tuweze kujua kweli uliotuambia ni ya ukweli. Wanakuna alaiha minashahidin, na tuwe ni wenye kushuhudiwa na umma zingine, nations zingine zitakazokuja baada yetu, waweze kujua sisi tulikula chakula kutoka mbinguni baada ya kumaliza saumu. Sasa wanataka kumake history ili watu waweze kujua kuwa wafuasi wa Nabiullahi Isa walipata chakula kutoka mbinguni. Nabiullahi Isa katika tarehe anasema akaenda akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, akamuomba Allah tabaraka wa taala. Alimuomba vipi? Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana. Nabiullahi Isa akasema, ewe Mola, Mola wetu. Angalia Nabiullahi Isa mwenyewe anasema ewe Mungu wetu. Maana yake ewe uliotuumba, ewe mwenye kubadilisha usiku na mchana, ewe mlezi wetu. Ndio maana Allahumma rabbana, ewe mlezi wetu, ewe Mola wetu. Kisha anasemaje? Anzila alaina maidatan minas samaa, na kuomba haya walioniomba ya meza itoke mbinguni ina chakula, na kuomba meza ishuke kutoka mbinguni, ndio waweze kufunga, ndio waweze kukunyenyekea. Takunu lana idan liawwalina, ili iwe ni siku ya kustarehe ya kurudia rudia kwetu sisi, iwe ya mwanzo wa akhirina, na ya mwisho wetu. Wa ayatan mink, na iwe ni sign, iwe ni alama itokao kwako wewe. Warzuqna wa anta khairur raziqin, yani to provide sisi, yani tupe riziki hiyo, na utufungulie yale ambayo kwamba nimekuomba. Riziki hiyo ikishashuka watu wakala, basi na wewe ni mbora katika watu wenye kuruzuku. You are the best, wewe ndio mbora kabisa katika wale ambao kwamba wanaweza karuzuku. Mwenyezi alipoombwa na Nabiullahi Isa anamjibu akimwambia, qala Allahu inni munazziluha. Mwenyezi akasema mimi nitaiteremsha meza hiyo. So wanataka wafunge, baada ya kufunga kisha wapewe chakula kutoka mbinguni kije juu ya meza, mimi nitateremsha, lakini waambie sharti, faman yakfuru ba'du minkum, yeyote atakayekufuru katika nyie baada ya kushuka meza hiyo ikawa na chakula, baada ya kuwa ametekeleza saumu, si ntuangalia matendo aliyofanya, maadamu atakuwa amekufuru, fa inni uadhibuhu, hakika mimi nitamwadhibu yeyote atakayekufuru, adhaban, adhabu la uadhibuhu ahadan min alalamin, sintuadhibu kiumbe kingine katika wa ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoambia haya, meza iliteremka. Meza ikiteremka, angalia mwanadamu ni mwanadamu. Na ndio maana tunasema sisi umma Muhammad tumefadhilisha, tumeambiwa fungeni, tukafunga pasina kumwekea masharti Mwenyezi Mungu, tukasimama qiyamu leili, tukatoa sadaka kwa wingi, tukafanya qiyamu leili, tukasoma Qur'ani kwa wingi, tukamsalia mtume kwa wingi, tukafanya adhikari, tukafanya kufanya. Lakini hawa baada ya kuwa wameleta sharti hii, Mwenyezi Mungu akawaletea chakula kutoka mbinguni. Baada ya kuleta chakula wakakufuru. Walikufuru vipi? Wakawa wanachukua yale maziwa waliopewa na Allah tabaraka wa taala, wakawa wanajioshea nayo choni, wanachukua ile mikate, keki, wanafanya ni viti vya kukalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa, ikifika before dawn, before alfajiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawageuza wote wakawa nguruwe.
Nabiullah Isa akiamka anakuta wote waliokufuru walidinai amri za Allah tabaraka wa taala wamegeuzwa nguruwe. Nabiullah Isa anawaangalia, anamjua ule ni fulani, ule ni fulani. Na ndiyo maana asili miongoni mwa nguruwe kuharamishwa kuwa mwanadamu aliyomwasi Mwenyezi Mungu akageuzwa nguruwe. Wabillahi tawfiqi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kukubaliwa saumu zao na wenye kufanya amali. Tujue hii saumu ilianzia umma na umma zilizotangulia, si umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali na umma zingine. Nikifikia hapa, akhukum Abu Uwaisi muhibbukum fillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, ibada ya funga imefaradhishiwa ummati Muhammad na sisi sote Waislamu ili tuweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokusudiwa wale ambao walitutangulia. Saum ina manufaa mengi sana, na ninaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kupata natija ya kuwa wafungaji katika mwezi huo na kufuatiliza pia na funga ya sita Shawwal. Inshallah, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tupate kuelimika kwa kile ambacho watoto wamejifunza.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. صدق الله.